Itukuzwe damu ya Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital, nawe msikilizaji wa Mwangaza FM, tutafakari pamoja ujumbe mfupi wa Mtakatifu Gaspari wa siku hii ya leo, ikiwa leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 8. Hizi ni kazi za Mungu, atazilinda mwenyewe. Hizi ni kazi za Mungu, atazilinda mwenyewe. Tunasisitizwa leo na Mtume Gaspari, mtume hodari wa damu azizi ya Yesu Kristo, kuwa kazi tunazofanya hapa duniani ziwe za utukufu na sifa kwa Mungu. Na kazi hizi baada ya kuzitambua kwamba ni za Mungu, tutambue kuwa pia ni kazi za Mungu mwenyewe, na hivyo anasimamia yeye mwenyewe. Na sisi tunaofanya hizo kazi ni kama vyombo vya kufanya kazi hiyo. Katika kuzifanya kazi hizi za Mungu, tunaalikwa kufuata mambo yafuatayo. Kwanza, tuwe na uvumilivu. Mara nyingi kazi ya Mungu haifanikiwi mara moja. Kuna wakati wa kukataliwa, kudhihakiwa au hata kuonekana kama mambo hayaendi. Hapa ndipo uvumilivu unahitajika sana. Mtume Paulo, mtume wa mataifa, alidhihakiwa na watu wengi wakati akimhubiri Kristo. Hivyo hata sisi tukifanya kazi ya Mungu tutambue kuwa majaribu ni sehemu ya safari ya imani. Hivyo tunapotenda mema tutambue kuwa Mungu mwenyewe ndiye mwamuzi wa mambo hayo. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 aya 38 hadi 39 inayosema, kama kazi yao ni ya wanadamu itashindikana, lakini kama ni ya Mungu hamtaweza kuizuia. Msije mkajikuta mnapigana na Mungu mwenyewe. Tukisoma kitabu hichi tunajifunza kuwa Gamalieli anazidi kutukumbusha kumtegemea Mungu katika mambo tunayoyafanya. Jambo la pili ni kuwa na matumaini. Tutambue kuwa siku zote Mungu Mwenyezi ana muda wake sahihi kwa kila jambo. Hivyo mafanikio ya mambo mema tunayoyafanya yataonekana kwa muda wake sahihi ambapo Mungu ataamua ama atapanga. Hivyo tunaalikwa kuwa na matumaini kwamba hata kama sisi wenyewe hatuoni matunda ya kazi tunazofanya, lakini tutambue kuwa tunafanya kazi hizo kwa sifa na utukufu wa Mungu. Jambo la tatu ni kuwa na moyo wa kujitoa. Uvumilivu na moyo wa matumaini kwa Mungu hufungua moyo wa kujitoa zaidi, yaani kufanya kazi bila kutafuta sifa au faida zetu binafsi, bali yote tunayoyafanya yawe kwa ajili ya utukufu na sifa kwa Mungu. Hivyo maneno ya Mtume Gaspari ya siku hii ya leo yanatufundisha au yatufundishe kuwa kazi za Mungu hazishindwi hata kama ikiwa kwa muda mrefu au kwa njia ambazo hazieleweki kwetu sisi wanadamu. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 6 hadi ya 9 inayoelezea juu ya kisa cha gharika kuu na namna ambavyo watu walimdharau Nuhu. Tunaalikwa basi leo kwanza kuzifanya kazi zote kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na zaidi tumuombe Mungu neema kuzifanya kazi hizo bila kuchoka. Itukuzwe damu ya Kristo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Feligismi Augustine Olomi wa shirika la Wamisionari wa Damu Azizi ya Kristo.